Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, wameweza tena kuvujisha siri nyingine baada ya kuwa wamenasa bwana hii video ambayo inamuonesha Diamond akiwa baharini akiwa pamoja na timu yake kina Mbosso, kina Romy Johnson, kina nani na mabinti wa kutosha, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana Diamond anapoenda mabinti lazima awepo, mabinti lazima wawepo, mabinti eh?
Okay. Okay. Jiachie. Ila hawa wanakuwa ni watu ambao ni familia. Yaani ni watu ambao wako ni wa karibu wanaomfahamu Diamond. Hivi anaweza kachota tu yeyote, wewe twende wewe. Hapana, mimi naamini hawa wote ambao naona kwenye gari, hawa wanaona kwenye yaani kwamba si amepita pita tu kwenye ndinga, Magodo, wewe njoo na wewe.
Eti anaweza akachota yoyote.
Lazima ambao anashtua jamani, twendeni. Anaweza kwamba unakuta hapa kuna manzi wa Mbosso, unaona? Kuna manzi Romy Jones mke wake.
Hamna hapa hivyo, nakuta nini?
Mcheka kama mtoto huyu mdogo mgongo.
Unakuta kama Aaliyah ana marafiki zake, twendeni mnipe company sawa.
Mashoga zake, twendeni, nipeni company.
Romy Jones labda unakuta na yeye mke wake ana mashoga zake,
Ila mke wa Romy Jones yule mstaarabu yule hawezi kaingia kwa mavibe ya hivi. Mavibe ya wachache tu haya ya unyama, labda Kambosso ndio demu wake.
anatuma marafiki zake kwamba nendeni mkawape company huko, wanaenda huko.
Nendeni. Sio Nasibu unaweza kukubali mtu ambaye hamjui kabisa, ndio mara ya kwanza kumuona, vipi wewe?
Si ndio anasema kwamba yani wale ni rafiki wa watu ambao wanajuana, twendeni, hamna shida.
Ni marafiki zangu. Ni marafiki zangu, ni marafiki zangu au shemeji, nenda nao tu nawaamini. Lakini hawana mjisha gasili, mshuka nyie.
Hawataniwekea sumu.
Nendeni kwenye yachi yenu na nyie tutawapitia baadaye.
Sasa Team Zari bwana wamekuja wakaandika kwa sababu mara ya kwanza walisema oh, huyu Aaliyah bwana ndio mtu ambaye kwa sasa hivi inasemekana anafanyaje, anatoka na Simba.
Natoka na Simba.
Sasa wamekuja na kuandika kwamba hivi watu bwana wanatafuta mimba kwa udi na uvumba, alafu nasikia huko Usafini Bishosti ambaye ni Aaliyah anavimba kinoma kuwa yeye ndo mke wa Baba T, yaani nyodo ni kama zote na kuwadharau wafanyakazi wenzake. Wacha tuone game linaishaje. Hamjui papaa huyo binti.
Kwa taifa za haraka haraka ameshaanza kuvimba.
Anavimba.
Anawavimbia wafanyakazi wenzake. Of course ndio unaambiwa kwamba kuchanganya pesa, kuchanganya kazi na mapenzi ni vitu vibaya sana. Kwa sababu hapo unajikuta unajaribia kazi. Utasikia kwamba refresh tukati iruke kila siku ya Alhamisi Jumatano. Mimi najisikia vibaya, mimi sina mzuri kwenda kazi kwa sababu umeweka mapenzi mbele. Alafu na kenyewe labda hiyo siku umekorofishana, anasema huyu anijui. Leo sina hata kwenye kipindi.
Hawa ndo wanawake wanakuja mwisho wa siku wanafukuzwa kazi.
Nani? Yeah.
Hauna kazi.
Lakini sasa inategemeana, anafukuzwa kazi inategemeana jamaa anakapenda kiasi gani. Alafu anasema labda mwamba labda anakaliliaga anakapiga hadi magoti. Anasema usinifanyie hivyo Aaliyah, Aaliyah please. Kwa unakuta
Kwa sababu mwanaume kwenye penzi hata kama mwanamke au kichaa.
anaga ujanja. Kwa hiyo hapo unajikuta ana nani Aaliyah kama kweli ameshaanza kuvimba kama anavyodai huyu hapa mbea mmoja Team Zari anasema kwamba huko nasikia huko Usafini ameshaanza kuwavimbia.
Yeye aliambiwa na nani?
Mkono mkubwa huyo ni zaidi ya Mange Kimambi. Na huenda huwezi jua ndugu yangu, unajua wakwambiaga hakuna siku hizi siri ya watu wawili mara haipo. Unajua siku hizi siri wanaambianaga hivi kwamba unamwambia huyu hapa, ndugu yangu naomba iwe siri. Yaani usimwambie mtu yeyote. Naenda kumwambia mtu, anamwambia usiwe siri.
Si ni kama tu ambavyo ilikuwa, si ni kama ambavyo ilikuwa kwa yule nani yule Mtiga Abdalla
Yep, yule mtangazaji aliyetoka The Storybook.
aliyetokaga yule Storybook. Mwanzo watu walianza kumlaumu Diamond sijui nini mara sijui nini mara sijui nini, lakini mwisho wa siku ikaja ikavuja siri hivyo hivyo kwamba yule jamaa baada ya kuonekana kipindi chake kinapendwa sana akaanza anakuja ofisini unapotaka, mimi ni mtangazaji mkubwa ninayefuatiliwa kuliko hii Wasafi yote.
Yep. Mpendwa na watu. Akaanza kuvimba. Mara amekunywa pombe, Diamond akamwambia kama mtu akuja anafuta sigara, anafuta sigara ofisini.
Amelewa, avuta sigara ofisini mle.
Moshi kama train yani na ile zile za zamani zile.
Kwa awemo mtu anayevuta sigara asiwemo.
Asiwemo yani akiingia mtu akiingia, masikia harufu ya sigara anawasha nyingine tu.
Ilimtiga lenyewe.
Tiga Abdalla. Lakini ndio mwenye kusema alivyokuja. Kwa mwisho wa siku Diamond akasema uongo, hata kama ni best, hapana.
Tunapofikia kwenye swala la kazi.
Lakini jamaa alikuwa ndo best kweli.
Sana sana sana. Jamaa kipindi, of course kipindi chake The Storybook ilikuwa Diamond mwenyewe alikuwa anajivunia. Alikuwa anasimama mpaka anafanya sema, Steve ukiangalia The Storybook tuna post video, inapiga milioni inafanya nini. Kwa hiyo unaona tumepiga hatua kubwa sana. Lakini sasa hivi sioni anaziongeza mambo hizo. Japokuwa mshikaji yeye anaweza, kwa sababu hata zile story mshikaji yule ndio alikuwa ni mtunzi.
Yeah.
Alikuwa anaziandika yeye.
Sema sauti ya yule jamaa ilikuwa imeshawakonga nyoyo.
Sauti ilikuwa inapanda na kushuka. Lakini Gaddafi alipofika hiyo tarehe mwezi 2 anapanda tena anashuka. Lakini ndivyo ilikuwa mwanzo. Sasa watu wanasema kwamba naam, hii ndio tunataka. Lakini asili kwa Jamali.
Kwa hiyo kumbe stili aga zinavuja.
Yeah, zinavuja. Kwa hiyo mshikaji huyu mdada kama ni kweli ana date na mwamba asivimbe. Kwa sababu huwezi jua anaweza sikufukuze Diamond akakufukuza Mama Dangote boss. Ukaanza kujuta, sikutaki mimi, unataka kuniharibia kazi yangu. Kwa sababu kama unapelekesha unawavimbia, watakuja sema Mama Dangote tukimwambia Nasibu kwa sababu ni mpenzi wake.
Hawezi kumfukuza kwa sababu
Pale yule ni baby. Ni baby wake. Sasa sisi tunashindwa, tumeshamwambia mara mbili lakini anasema ataifanyia kazi na ifanyia kazi ya mna. Mama Dangote anafunga safari moja kwa moja straight. Anamwambia Diamond, kama mimi nikubeba miezi 9 tumboni, yule mdada anataka nisimkute leo jioni. Yule refresh, tafuta mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo haya mambo bana, inabidi kama ni kweli awe makini sana.
Asivimbe. Sasa kwamba hapo alipokaa alijikunja kama kanyeshewa, wenzie wanajiachia wanapiga mapicha, yeye alikuwa anafichwa fichwa tu. Huyu anasema so sad I say. Hivi kabila gani huyu jamani? Aaliyah. Aaliyah ni Mchaga huyu. Sasa kwamba anasema kwamba sasa kwa nini papa ana mprotect kwamba ana protesti kuwa single kama yeye ndo binti wa papa, mbona anatoka naye gizani jamani? Anasema papa hajawahi sema chochote kuhusiana na Aaliyah, lakini nyie tu ndo mnayasema haya mambo. Kwa sababu kwamba of course papa yupo single. Anasema hapo huyo sio relation, kwamba hapo hao sio hawana relationship yoyote, bali ni sehemu ya kuburudishana tu. Kwa sababu kwamba kazi kweli kweli walai. Kwa sababu kwamba wacha wachangamshane tu. Waja huku Insta, sisi kazi yetu tunasubiri tu apewe mimba. Kwa sababu kwamba sasa sijui anajisikiaje akimuona Zari anajiachia na papa kila wakikutana na watoto wao, wakati yeye kazi yake anafichwa fichwa tu. Sana anajua hata yeye.
Yes, anajua anadate na Diamond.
Siku zote anajua ipo siku.
Alafu unajua mtu anadate na Diamond, tushasema kwamba anaingia kwa Diamond akiwa anajua Diamond ana watoto kadhaa. Ana mtoto na Hamisa, ana mtoto na Tanasha, ana mtoto na Zari, ashakuwa na Wema Sepetu, mara ni nini vitu kama vile. Kwa hiyo anakuwa anafahamu A to Z. Kwa hiyo hawezi akawa anaweseka kivile. Nafasi yake ipo.
Hao mgasa kwamba choice wanayosema njaa, wanataka maisha ya raha.
Wanasema choice.
Choice wanayo sema njaa na wanataka maisha ya raha.
Okay. Kwamba kumove, yani wenyewe kusema kwamba mimi naweza kaenda sehemu fulani, anaweza, lakini sema tu anataka naye kidogo apate pesa nini, maisha ya burudani. Unasikia ile, lakini kwao unasikia maisha safi kabisa kwa wakishua.
Yeah, wakichua.